Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Habari za ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni mie John Juma. Waziri mkuu mpya wa Uingereza Rishi Sunak atahadharisha kuwa atafanya maamuzi magumu mnamo wakati nchi yake inakumbwa na migogoro. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz asema juhudi za kujenga upya Ukraine sharti zianze sasa. Na mazungumzo ya amani kati ya Ethiopia na Tigray yaanza Afrika Kusini. Habari kamili. London. Waziri mkuu mpya wa Uingereza Rishi Sunak aliyechukua rasmi wadhifa huo jana ametangaza timu ya kuongoza utawala wake. Amembakisha aliyekuwa waziri wa fedha Jeremy Hunt kuendelea kuhudumu katika wizara hiyo. Aidha, amemhifadhi waziri wa mambo ya nje James Cleverly na wa ulinzi Ben Wallace miongoni mwa wengine katika baraza lake la mawaziri. Hata hivyo, ametahadharisha kuwa yumkini atafanya maamuzi magumu. Katika hotuba yake mbele ya ofisi yake iliyoko mtaa wa Downing, ameahidi kuiunganisha nchi sio kwa maneno bali kwa vitendo. Amesema atajaribu kurekebisha makosa yaliyofanywa na mtangulizi wake Liz Truss ili kukabiliana na mgogoro wa kiuchumi na kurejesha imani katika siasa. Sunak alichukua wadhifa huo jana baada ya mtangulizi wake Liz Truss kujiuzulu wiki iliyopita. Yeye ni waziri mkuu wa tatu wa Uingereza ndani ya mwaka huu tangu mwaka huu uanze. Sunak mwenye umri wa miaka 42 ndiye waziri mkuu mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuliongoza Uingereza tangu mwaka 1812. Aidha, amekuwa waziri mkuu wa kwanza wa Uingereza mwenye asili ya bara Asia na muumini wa Kihindu. Berlin. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na mkuu wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen wanaandaa mkutano mjini Berlin wa kusaidia kujenga upya Ukraine baada ya vita. Katika hotuba yake ya ufunguzi wa mkutano huo, von der Leyen amesisitiza kujitolea kwa Umoja wa Ulaya kuisaidia Ukraine. Alibainisha kuwa kwa sasa Ukraine ina hadhi ya mgombea wa wanachama wa Umoja wa Ulaya. Kulingana na von der Leyen, Umoja wa Ulaya unahitaji kutilia mkazo juhudi za kujenga upya Ukraine kama sehemu ya njia yake kuelekea umoja huo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia alisema wale wanaowekeza katika kuijenga upya Ukraine wanawekeza katika kujenga upya mustakabali wa mwanachama wa kesho wa umoja huo. Scholz alitoa wito wa kuanzishwa mpango kabambe wa karne ya 21, akirejelea mpango wa Marekani uliosaidia kuijenga upya Ujerumani baada ya vita vikuu vya ulimwengu. Alisisitiza kwamba mkutano huo sio kama mikutano mingine ya kawaida ya wafadhili, bali una umuhimu mkubwa. Berlin. Mahakama ya mjini Hamburg, Ujerumani imempiga faini ya takriban dola 4,000 jamaa aliyeonyesha nembo ya propaganda ya Urusi ambayo ni herufi Z. Kulingana na mashtaka dhidi yake, jamaa huyo mwenye umri wa miaka 62 aliambatanisha karatasi iliyochorwa herufi Z kwenye dirisha la nyuma la gari lake kisha akaliendesha gari hilo kupitia Hamburg. Tukio hilo lilifanyika takriban mwezi mmoja baada ya Urusi kuivamia Ukraine. Mwendesha mashtaka alisema mwanamume huyo alikusudia kuonyesha uungwaji wake mkono wa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Mwanzoni mwa uvamizi huo, herufi Z ilikuwa kwenye vifaru na vyombo vingine vya kivita vya Urusi nchini Ukraine. Nchini Urusi, herufi hiyo imetumiwa na watu wengi kama ishara ya propaganda ya kuunga mkono vita vya Urusi nchini Ukraine. Lakini nchini Ujerumani, matumizi ya ishara hiyo katika muktadha wa vita yanaadhibiwa kwa sababu huwakilisha uidhinishaji wa vita vya uchokozi ambavyo vinakiuka sheria za kimataifa. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Khartoum. Vikosi vya usalama nchini Sudan vilifyatua mabomu ya kutoa machozi dhidi ya watetezi wa demokrasia walioandamana jana kuadhimisha mwaka mmoja wa mapinduzi ya kijeshi. Maelfu ya waandamanaji mjini Khartoum na viunga vyake walikaidi vikosi vya usalama na kushinikiza kwamba wanajeshi waache madaraka na warudi kambini. Wakilaani kuendelea kwa utawala wa mapinduzi, waandamanaji hao wametaka Sudan inayoongozwa kwa njia ya demokrasia. Katika juhudi za kudhibiti maandamano, watawala wa kijeshi wamezima intaneti kote nchini humo. Hayo ni kwa mujibu wa shirika linalofuatilia mitandao NetBlocks. Hapo jana maafisa mjini Khartoum waliamuru taasisi zote za umma, shule na biashara kufungwa, huku vikosi vya usalama vikifunga barabara na madaraja. Mwaka mmoja uliopita, mkuu wa majeshi Abdel Fattah al-Burhan alichukua madaraka na kuwakamata viongozi wa kiraia ambao mnamo mwaka 2019 alikubaliana nao kugawana madaraka. Kampala, takriban wanafunzi 11 wamekufa na wengine sita wako katika hali mbaya baada ya moto kuzuka katika shule ya walemavu wa macho katikati mwa Uganda. Polisi wa Uganda imesema moto ulitokea saa 7 usiku wa kuamkia jana katika shule ya Salama iliyoko Mkono, takriban kilomita 30 mashariki mwa mji mkuu Kampala. Polisi imeendelea kueleza kuwa chanzo cha moto huo bado hakijajulikana. Mara nyingi matukio ya moto hutokea katika shule za mabweni nchini Uganda na aghalabu hulaumiwa kwa makosa ya uunganishaji wa nyaya za umeme, lakini mamlaka inasema baadhi ya matukio hayo huanzishwa kwa makusudi. Cape Town. Mazungumzo rasmi ya amani kati ya vikosi vya serikali ya shirikisho la Ethiopia na wapiganaji wa jimbo la kaskazini mwa Ethiopia Tigray yameanza jana nchini Afrika Kusini. Mazungumzo hayo yanafanyika baada ya miaka miwili ya vita ambavyo vimewaua maelfu ya watu na kuwalazimisha mamilioni wengine kuyakimbia makazi yao. Umoja wa Afrika unasimamia mazungumzo hayo yanayolenga kuyamaliza machafuko. Afrika Kusini imesema huenda mazungumzo hayo yakaendelea hadi Jumapili. Mzozo wa Tigray ulianza pale Waziri Mkuu Abiy Ahmed alivipeleka vikosi vyake kuondoa madarakani serikali ya chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF. Abiy alidai wapiganaji wa chama hicho kinachotawala jimbo la Tigray walishambulia kambi za jeshi la serikali ya shirikisho. Chama hicho kilitawala Ethiopia, siasa za Ethiopia kwa miongo mingi hadi mwaka 2018 wakati Abiy alipochukua madaraka. Eritrea ambayo ni mshirika wa Ethiopia imeshutumiwa kwa kutuma vikosi vyake dhidi ya TPLF. Na hatimaye Rome, waziri mkuu wa Italia Giorgia Meloni amejaribu kujitenga na ufashisti alipolihutubia bunge la nchi yake jana kwa mara ya kwanza tangu aingie madarakani. Meloni ambaye ni kiongozi wa chama cha Brothers of Italy kinachodaiwa kuwa na mizizi ya ufashisti amekuwa na nia ya kukiondoa chama chake kwenye misimamo hiyo ya kisiasa. Mwisho wa habari za ulimwengu.